Naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Niko eneo la tukio ambako kunakwenda kufanyika kozi ya udereva ama mafunzo ya udereva kwa kata ya Bonyokwa, eneo la Shedafa. Mbele yangu niko na katibu, wacha nimkaribishe naye ajitambulishe kuhusu kampeni hii, hasa lengo lake ni lipi. Karibu katibu.
Asante. Majina anaitwa Robert John Makonyo, ni katibu wa CMPD wilaya ya Ilala. Ndiye mratibu wa mafunzo yote yanayohusiana na usalama barabarani kwa kozi fupi za madereva wa bodaboda pamoja na bajaji. Kozi hii imeanza leo tarehe 15 mwezi wa 10 hapa Bonyokwa katika ukumbi wa Shedafa kama ambavyo mwakilishaji wa kwanza ameizungumza, lakini pia inawalenga madereva wote wa bodaboda pamoja na bajaji. Dhima ya kozi hii ni kuifanya Ilala yetu kuwa salama na madereva wa bodaboda pia kuwa salama katika mstakabali mzima wa kutafuta namna ya kuondoa zile ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara, ambapo zinatokana tu na ignorance au kutokuwa na ufahamu wa kutosha katika masuala mazima ya usalama barabarani.
Vipi leo katibu, kuhusu muitikio unauonaje? Na kama yuko mtu kule nyumbani kule maeneo mengine ambaye leo hakufika, unamwambia nini katibu?
Siku zote huwa nimekuwa nikisema shughuli yoyote katika mwanzo na mwisho huwa zinakuwa ngumu. Wengine labda walikuwa hawaamini kwamba leo inaweza ikatokea kweli au la, lakini katika huu uchache wa watu waliokuja tunaamini kwamba unaweza ukawa chachu ya kuwafanya kesho kuongezeka zaidi. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa madereva wenzangu ambao mpo katika vituo Bonyokwa, ni vema sasa mkaweza kuparticipate kesho na kuendelea ili muweze kupata tofauti ya kile ambacho mnakifanya sasa na kile ambacho kitafanywa mara baada ya kutoka katika mafunzo. Nimekuwa nikisema na ninaendelea kusema, kinachoendesha vyombo vya moto sio mikono na miguu, ni kile ambacho umekijaza katika kichwa. Kwa matumaini yangu kwamba Bonyokwa ya sasa itabadilika baada ya kuwa madereva wengi wamepata kitu kipya ambacho walikuwa wamekikosa kwa muda mrefu.
Tumeendelea kumpata vizuri katibu, lakini tuseme tu kwamba mbali na fursa hii ambayo imekuja katika Bonyokwa na vijana wameichangamkia, na unaomba zaidi wengi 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 zaidi waweze kuichangamkia, ni kama CMPD Ilala, ni fursa zipi zinapatikanika kwa bodaboda na wamiliki wa bodaboda kwa Ilala kwa ufupi?
Naam, ziko nyingi. Mara zote nimekuwa nikisema samaki yake maji. Unapokuwa ndani ya taasisi ya CMPD, bila shaka ni bahari kubwa inayoweza kukutosha kuogelea na ukapata kila ambacho unakihitaji. Moja kati ya vitu ambavyo tunavyo kama sehemu ya fursa ni pamoja na mikopo ya pikipiki, bajaji, lakini tunazo fursa za viwanja. Unaweza ukapata kiwanja kwa gharama nafuu, kiwanja ambacho ni cha makazi jenga dumu, sio makazi jenga bomoa. Lakini pia tunazo securities kwa ajili ya vyombo vyetu vya moto. Tumeamua kupata watu ambao wana uwezo wa kuvilinda vyombo vyetu vya moto kwa gharama nafuu kabisa. Na mambo mengine mengi kede kede ambayo nitakuwa nikiendelea kuyadadavua na kuyafafanua kadiri nitakavyopewa nafasi.
Tumekusikia, lakini kutokana na changamoto ambazo wanakutana nazo bodaboda, madereva wa pikipiki au maarufu bodaboda, kuhusu afya zao, kuhusu usalama, kuhusu yani kuhusu wao bima, haya mnayazungumziaje katika CMPD?
Bila shaka kama nilivyoendelea kusema na ninaendelea kusema kwamba CMPD ni bahari na kila dereva anapaswa kuwa tu samaki, aingie ndani aweze kuogelea. Ni ukweli ulioje kwamba tuna mchakato na mkakati kazi wa kuhakikisha kwamba tuna watu wetu wanapatiwa bima za afya, na soon jambo hilo litakuwa likiteremka kwa walaji, lakini kwa sasa linachakatwa na muda sio mrefu litakuwa hewani.
Kabisa. Nikushukuru katibu kwa kila jambo. Kama kuna nyongeza, karibu.
Ni kushukuru, lakini pia niseme tu kwamba Bonyokwa ya sasa na ya baadaye inajengwa kwa watu walioko sasa. Kwa hiyo madereva bora wa baadaye wanatengenezwa leo na kesho tunaendelea na hiyo program.
Kwa hiyo madereva bora wote wanaokusudiwa kesho wasimiss, wasikose katika programu hii. Karibuni.
Hii ni fursa kubwa. Leo tarehe 15 mwezi wa 10 2018 ilikuwa ufunguzi. Kesho tarehe 16 mwezi wa 10 2018 masomo yataanza rasmi na yatadumu kwa kipindi cha siku 10. Hamjachelewa wamiliki na waendesha bajaji na pikipiki maarufu boda boda kata ya Bonyokwa na mitaa yake Kisiwani, Msingwa, mnakaribishwa sana. Eneo la masomo ni mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa. Shedafa, ujinga sio kilema wala ugonjwa, dawa yake ni kujifunza. Twende Shedafa kuanzia saa 7 hadi saa 9, masaa mawili tu kwa siku. Unangoja nini wewe?